Wengaleng Beats.
Mmebambika wasee? Mmebambika? Tusifanyie one leke. Tukai tusianze miondoko sote.
Pose. Twende reverse. Twende reverse. Twende reverse. Kanyaga lami, bounce for me mommy. Pose. Tuna reverse. Tuna reverse. Tuna reverse. One man anaitwa Dimore. Mgenge fulani toka Oyole. Mtu ma vibes yani mavidonge. Akisikia beat must azitoke. Ana reverse. Ana reverse. Ana reverse. Ana reverse. The other man anaitwa Kevo. Big man Bazuka Dinyo. Ye ndiyo kocha maplayer kando. Chezea mangokojo kama Ronaldo. Ana reverse. Ana reverse. Ana reverse. Ana reverse. So one day hawa wawili wakamit pale tao Tom Mboya Street. Jam session manze kukolit. Everything good, yani everything tick. Wana reverse. Wana reverse. Wana reverse. Wana reverse. Buda manze, unazitoka. Buda manze, unarombosa. Eh, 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 eh. Pose. Twende reverse. Twende reverse. Twende reverse. Kanyaga lami, bounce for me mommy. Pose. Tuna reverse. Tuna reverse. Tuna reverse. One man anaitwa Dimore. Mgenge fulani toka Oyole. Mtu ma vibes yani mavidonge. Akisikia beat must azitoke. Ana reverse. Ana reverse. Ana reverse. Ana reverse. The other man anaitwa Kevo. Big man Bazuka Dinyo. Ye ndiyo kocha maplayer kando. Chezea mangokojo kama Ronaldo. Ana reverse. Ana reverse. Ana reverse. Ana reverse. So one day hawa wawili wakamit pale tao Tom Mboya Street. Jam session manze kukolit. Everything good, yani everything tick. Wana reverse. Wana reverse. Wana reverse. Wana reverse. Buda manze, unazitoka. Buda manze, unarombosa. Eh, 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 eh. Pose. Twende reverse. Twende reverse. Twende reverse. Kanyaga lami, bounce for me mommy. Pose. Tuna reverse. Tuna reverse. Tuna reverse. One man anaitwa Dimore.
You know I'm born with it, so I can't teach. Nah, nah, me can't teach. You know I'm born with it, so I can't teach. Nah, nah, me can't teach. All of the boys, they wanna come to my yard. Touch up on my body 'cause they know I'm hot. All of the boys, they wanna come to my yard. Kiss up on my body 'cause they know I'm hot. Tell me say fire up on the dance floor. Every time me work it, work it, one more. Tell me does not stress me, boys wanna sex me. Girls try to test me, they know they can't touch me. They see me too real. No still I can't tell them, but I'm concealer. See me a fashion killer. The original gangster, real heartbreaker. All of the boys, they wanna come to my yard. Touch up on my body 'cause they know I'm hot. All of the boys, they wanna come to my yard. The original gangster, real heartbreaker. All of the boys, they wanna come to my yard. Touch up on my body 'cause they know I'm hot. All of the boys, they wanna come to my yard. Kiss up on my body 'cause they know I'm hot. They know I'm hot. Hot, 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 hot. They know I'm hot. Hot, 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 hot. You know I'm born with it, so I can't teach. Nah, nah, me can't teach. You know I'm born with it, so I can't teach. Nah, nah, me can't teach. All of the boys, they wanna come Try to test me, they know they can't touch me. They see me too real. No still I can't tell them, but I'm can feel her. See me a fashion killer, the original gangster, real lord breaker. All of the boys, they wanna come to my yard. Touch up on my body 'cause they know I'm hot. All of the boys, they wanna come to my yard. Kiss up on my body 'cause they know I'm hot. They know I'm hot. Hot, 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 hot. Hot body. They know I'm hot, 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 hot. If you're a hot girl and you're in the place, attitude rude, come wind your waist. Hot girl in the
Me say I love inna the, love inna the, love inna the boat, gal. Tapping eyes make we go inna the boat, gal. A the burning sun inna the boat, gal. Anything where you do me, I go vote, gal. Down inna the, down inna the, down inna the truck back. Hey. You see the two ball, you fi kick that. Hey. You see the little shape, you get that. Tapping eyes, gal, don't make a next chat. Hey. Me love how the gal dem a pre. Hey. Jennifer say she no know how fi do it. Hey. No, she do it 7 days a the week. She tell me say not even Swiss, not so Swiss, but wait. Me love how you set inna your clothes. Hey. Me love how you look inna your blouse. But you know what me love the most? Me love how your tongue ring look inna your mouth. Me say I love inna the, love inna the, love inna the boat, gal. Tapping eyes make we go inna the boat, gal. A the burning sun inna the boat, gal. Anything where you do me, I go vote, gal. Down inna the, down inna the, down inna the truck back. Hey. You see the two ball, you fi kick that. Hey. You see the little shape, you get that. Tapping eyes, gal, don't make a next chat. Hey. Me wonder if God soon strike me. Hey. Me wonder if the brown in the like me. Hi, hello, can you be good? She look at me from head to toe and say, might be. Wait, no you name Gage Almighty. Hey. This song what you do, are you right it? Hey. Me tell you anything you want know, as long as you act like you're good and you like. Me say I love inna the, love inna the, love inna the boat, gal. Tapping eyes make we go inna.
Man and woman dancing together, that's what it's all about. Oh, I me a the Black Panther. From down a Wakanda. Baby, me take the herb, give me the stamina. So come make we dance to the song, yeah. Girl, you're pretty like Nokia. Are you a Miss Atty Atty? You know I say the girls them we come for. If you know want a girl, you's a buller. Girl, me want put a bread in your oven, but it a go nicer with a little jam. Turn around, walk in and hug up your woman, 'cause you know how much she love jam. This a no bag a mouth, a straight up action, turn it up like 99 jams. Mr. Right round the world, them a play this a Wakanda jam, jam, jam. Last year, gyal a broke off back, but this a year me come back fi me spot. Every gyal a lock shop, I fi want my back. Now we in a every girl contact, 'cause we make the dance floor pack. We make a gyal them a wine up on that, baby. When me give your girl, you fi give me back, 'cause we no play to steal and knock. Girl, me want put a bread in your oven, but it a go nicer with a little jam. Turn around, walk in and hug up your woman, 'cause you know how much she love jam. This a no bag a mouth, a straight up action, turn it up like 99 jams. Mr. Right round the world, them a play this a Wakanda jam, jam, jam. You know the girls, them not see me all long. Them say that one ya a go mash up session. They say that one ya is a real number one. He make them a wine and a cock off them man. Inna the dance is man and woman. Procreation is part of God plan. Like every she goat, fi have a ram. Hey girl, come give your love to the African. Girl, me want put a bread in your oven, but it a go nicer with a little jam. Turn around, walk in and hug up your woman, 'cause you know how much she love jam. This a no bag a mouth, a straight up action, turn it up like 99 jams.
Jam.
Mr. Right round the world, them a play this a Wakanda jam, jam, me a the Black Panther.
Hey, watu wenye wako na jam. So hola hola hola, saseni saseni watu wa Mombasani, saseni watu wa kule Western, saseni kabila yote, saseni saseni mami.
From down a Wakanda, baby, me take the herb.
I am back and the show is back. Remember, it's the Friday Buzz, the only show yenye napatanga this mad energy with only these mad people. So remember to follow us pale hivyo Facebook Kings TV, pale hivyo YouTube Kings Fraternity. Na kama kawaida sikujangi peke yangu, lazima nikuwe na dancers of the day. Remember, this is all courtesy of Petans Technical College. Nimehema manze. Nyote Watu mnanihemesha. Hatujafika hata Christmas bana. So remember, it's all courtesy of Petans Technical College, where they offer various courses like cosmetology, automotive engineering. Na kama pia unataka kuwa kama mimi hapa hivi presenter, journalism and media studies. Also they have hospitality, they have tourism, they have plumbing, they have electrical engineering. Wako na kila kitu manzee. So kama uko hapo hivyo form 4 leaver, unatafuta mahali pa kuwa, this is the place to be. Na before niendelee, nataka DJ atupeleke na one more song and then we'll go to our topic. Topic za leo ni moto. Kwanza nimesikia kuna mtu amejuza account watu wa Nyash. So DJ.
Bully position. Bully position. Huh. Bully position. Hey. I born as a bedroom bully. Bedroom bully for the girl picking it. I born as a bedroom bully. Bedroom bully, girl a wine up for me. Bully. Real top girl is man a bedroom bully. Bedroom bully, man a bedroom bully. I born as a bedroom bully. Bedroom bully for the girl. Hey. Wine and cock up, girl wine and cock up. Inna the dance hall, girl a wine and cock up. Brace man a thing a tie your bone no crack up. Foot right there, so lift it up and cock up. Waistline tell time when you tick and tack up. Style you no short a girl enough you have up. Love how you sexy, you round and fat up. Have your palmy base, girl, the whole place mash up. Car I born as a bedroom bully. Bedroom bully for the girl picking it. I born as a bedroom bully. Bedroom bully, girl a wine up for me. Bully. I born as a bedroom bully. Bedroom bully, man a bedroom bully. I born as a bedroom bully. Bedroom bully, man a bedroom bully. Girl no fret to a we a bust a sweat. Style where you give me, say me never get it yet. Me dead serious like a Russian roulette. Living room, bathroom, couch and buffet. And a bigger than Magnum, I saw the thing set. Girl, you want me baby, come here, me little pet. Tip on your toe, cock it up on the left. Cock it up, yeah.
Unasikiza bedroom bully na uko single. So DJ, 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 na DJ wetu leo amesema leo ni watu na bedroom bully. Remember ni weekend, tunasemanga sherehe, sheria. But remember, alcohol is not for consumption for people under the age of 18. But hata siku hizi naona watu wanakunywa. Hata ukiwa under 18. So kama uko hapo hivyo, uko thirsty, una feel hii kiu imenimaliza. Enda hapo hivyo, grab yourself. Unajua kuna watu wana understand kiu vibaya. Kuna watu wako na mentality huku nje. So kiu ya the throat, kama uko kiu, enda hapo hivyo, grab yourself Fanta. Kuna the new Fanta yenye imetokea, actually it's color purple and it's amazing. Unakunywa unasikia umerefresh mwili yote. And before niendelee, nataka ni introduce our dancers leo. Watuambie hii weekend hii tunaelekea weekend. Party, si ndio? Party after party. Party after party. So watuambie wataenda sherehe wapi? Tuanza na hii side. Hi.
Hi.
How are you?
Fine, thank you.
Unakaa fiti manze.
Asante.
So tuambie wewe ni nani na unafanya nini?
Okay, I'm Beatrice Omondi, and others call me Papi or just it's B. Yeah, I'm an engineer, a poet, and a dancer. Yeah.
Engineer, no wonder hana nywele, no wonder. Twende to the shots.
Hello guys, I'm Rihia Flo. Yeah, mimi ni journalist pale hivyo Kings TV.
Twende the other side. Hi.
Hi.
How are you?
I'm good.
Unakaa fresh. Utuambie unaitwa nani?
Okay, I'm Winter Bloom and I'm also a journalist in Kings TV.
Hi.
Hello.
If you take this too serious, then you really need some church. Me a boy no go church from how long. Rather sleep through the morning and put on a slam. But me woman she a pressure me fi go confession. So me decide fi go and kill the conversation. So me sit down right beside Sister Pam, who a tell me everything about the congregation, about Sister Paulette and her gay husband and how she still asleep with the minibus man.
Sister Gwen claim she a Christian, but last night them catch her in a Stone Love session. She a do the dirty dance to the Matterhorn song, and I say she get the thing them from Baby Cham.
DJ amesema tusweat hata kama show ijaanza, but that ilikuwa welcome to the
Yeah.
Hi.
Hello.
Uko aje?
Niko bien, niko best.
Uko best?
Kabisa.
Unaitwa nani? Umetoka kaunti gani na unafanya nini?
Okay, naitwa MC Danda the Fire ama MC Danda the Fire. Mimi ni presenter pale Kings Fraternity. Nimetoka kule Nyandarua.
Watu wa mawaru.
No wonder.
Yeah. Yes.
So wewe umesema ni journalist.
Kabisa.
Hey, you look like a dancer manze. So remember guys, enda pale hivyo Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, ama pia unaweza enda at my personal social media platforms pale hivyo YouTube Queen Koi na pale hivyo Facebook Queen Koi. You comment, you share, you subscribe. Na utuambie unatupata ukiwa wapi, unatutazama ukiwa wapi. Na mimi nawaambianga, mimi sijali kama umeacha, kama umeachana, kama uko na shida, kama uko na nini, bora unatutazama. Hapa ndipo unasahau shida zako na unasema party party, si ndio?
Mhm.
So guys, tukienda to our first topic, kuna this girl venye tu nimesema watu wa Nyash, Njoki Murira. Anaitwa ni Njoki Murira, alilose account yake ikiwa na I think 2.1 million followers
Yeah.
Mhm.
na alicomplain hadi karudishwa.
Mm.
So kitu nashangaa that utapata mtu kama huyu ako na followers wengi just because unapata followers ni wanaume.
Obviously.
Wanaume, there is something a man cannot live without.
Yeah.
Wanaume, am I right ama nadanganya? Enda hapo hivyo comment uniambie, is it true? Si kuna vitu hamwezi kaa bila.
Yeah.
Director anasema hawezi kaa bila nyash. So nataka tukianza na wewe uniambie ilikuwa aje, like how do you, because unapata mtu kama huyu ako na followers wengi na kuna dem pale hivyo anang'ang'ana, yeye ni ambassador, anatengeneza manguo za na eggshells, manguo na macotton na bado ana followers. So utuambie like wewe unaona ni aje, nini kunaendelea in our social media platforms?
Okay, in our social media platforms tunasema like kama ushowcase kitu yenye ina entertain this generation, like the nini tango the Gen Zs and the millennials. Kama utu entertain, what are you doing on social media? What are you doing? Kama utupatie kitu yenye inatu entertain, kitu yenye inatuonyesha like tujibambe. Umesema time kama hii age yetu lazima tujibambe. So kama unatuwekea vitu za kutengeneza nini za eggshells, hiyo ni kitu sitavaa nikitembea kwa barabara. Lakini nyashi, unaona umesema kuna watu wenye hawaweziishi bila nyashi. So like kuna vitu zenye tu unaweka za kuentertain watu. Then kuna vitu zenye utaweka like ni za kueducate yes watu, but si kila mtu anataka kuona hizo vitu. So like just know what the nini watu wenye audience yenye una target wewe mwenyewe. Like si lazima ushinde ukiwa umewekea kila mtu. Yeah.
Okay, twende kwako Ruhia Flo.
Yeah, mi kitu naweza sema kama tu vile umesema si anafuatwa juu ya nini nyashi. And you know obviously utapata kuna followers wengi ni wanaume, si ndio?
Mhm.
Juu sometimes ukiwa na nyash huwezi enda kufollow mtu mwenye ako nao, si ndio?
Yeah.
Na plus another thing, huwezi kuja kufurahisha mwanaume na eggshell. How? You have to look attractive.
Eh, wanaume igwe.
You have to look attractive. Juu hata mwanaume tuseme hapo nje like bibi yake hana nini. Yeah, ana so atafanya nini? Atafollow huyu mtu at least hata bibi akipita, hata kama ana si ako na simu, anaangalia tu ya simu.
Yeah.
Utapata ndo maana utapata like huyo mtu ako na followers wengi na plus huwezi kuja ati like not everyone, like this young men wenye wanapenda ati nimekuja nimevaa kaa church girl.
Flashed.
Watu wengi this young generation haipendi mambo ya church, wanasemanga ma hypocrite ndo wamejaa kwa church, so ndo utapata like wanafuata this girl because anawa entertain, ako attractive, like anataka kumuona every time.
Ni kweli.
Lakini mimi sasa mimi nikikuja nimevaa nguo mrefu ile yenye iko na lines, they can't follow me.
Yeah.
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 To Winter Flow.
What? So mimi nitasema Mambo ya Nyash. Okay, so huyu dem mwenye alipoteza followers and akaregain followers wake, it's because and she has a platform where she entertains people.
Yeah.
So you get that anafuatwa na a lot of people, hata kama si men, also women. Unajua siku hizi kuna opposite gender dating. So like unapata anafuatwa na watu wengi cause her body is attractive, beautiful.
Curvy.
Yeah, she's nyashing.
Yani yeah, ndo maana
My hair is Zimbabwe.
unapata anafuatwa na watu wengi sana kushinda mwenye ana present something different. Na utapata okay, hata mimi by the way I can be on social media na sina
Yes.
Yeah.
followers. Sina followers. But niko na nyash, but sina followers. But huyu mtu anajimarket vizuri, ndio maana unapata ako na followers wengi.
Yeah.
So mimi nitasema it's just because she's attractive, she's beautiful in her own way.
Chilewa kutoka kule hivyo kwa mawaru.
So you have to understand this is generation Z, young and corrupt.
Yeah.
So
Hey.
tujue the target audience, si ndio?
Yeah.
So entertainment ndo kubamba sana. Si ati hawa watu wenye wanashonanga na cotton. Hatusemi pia wao hawa they don't entertain us, lakini hawajui target audience.
Yeah.
Pale pale TikTok news. Yeah, sijaipata our grandmother akiwatch. Though kuna wenye digital wanawatchingi, but many of the audience there, they are youth. Yeah.
Okay. So tukiwa hapo hivyo kwa the dressing code and kadhaa, kuna hii swali ili pop up on our platform, ilikuwa about venye dem anafaa kukaa ama we kama woman venye unafaa kukaa kwa nyumba yako ukiwa na bwana wako. Kuna watu walikuwa wanasema naweza kaa na dera dera from top to chini, umevaa dera, but kuna hao wenye wanasemanga naweza kaa na biker short, naweza kaa na sports bra hivyo. So wewe una prefer aje? Ukiwa kwa nyumba ya bwanako ama nyumba ya bibi yako unafaa kuvaa aje?
Okay, kwanza hata before I answer, ujapo kwa dera venye umesema, unajua kuna mtu msichana atavaa dera akae ni kama amevaa tent.
Emotional damage.
Yeah.
Staga nikimedi medi miujali ganji na ladies miujali money so nataka meni meni staga na staga nikimedi medi staga na staga nikimedi medi hadi staga na staga nikimedi jamaje umededi ama tu umebleki na umenoki wendi ama pia na beki saa ngoja nianze kukata keki na wen kakabambe jujo hauna class mi niko na mane nipate kwa ba cheki nifane umevaa kama fiat fiatu Mathare baadaye ni fan
Iwiki ndi nasikia kukata keki, nasikia kukata bado he ni pimepedi round moja anise ti piri we mrazi pigwa ting ting yeni diva na nakatika na chupi ringi keroma we kichumvi zikishika mina washanga kihudi ringi keroma we kichumvi.
ambapo anapendanga madeni kanku kata na katanga maheni heni staga na staga nikimedi medi.
Hey, DJ, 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 DJ. Hey, DJ, wanaosema ni kumaliza kumaliza. Before tuende na hiyo song. Nataka watu wa kule hivyo kule Nyandarua kule kwa Mawaru watuonyeshe venye kwao miondoko wanaiendanga, si ndio?
Yeah.
Ama vipi? DJ, DJ, DJ.
Kabisa.
Then I do me thingy. The DJ did that nice it up. Lord, Lord, Lord. Then the crowd started to dance and sing. All of a sudden, the dance mash up. Lord. But me no know who bust the shot inna the dance, yeah. All me know, me did the jump in French. Say me no know who bust the shot inna the dance, dance, dance. I must be right Kid or Jack Poland.
Yeah, conscience. Me no out.
DJ, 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 DJ. DJ, shikilia tu hapo. Shikilia hapo usiguze. Nataka kwanza hiyo tuongelee about that dressing code. Hatukuwa tumemaliza, si ndio?
Naambia kuna watu wanavaa dera wanakaa kama tent bana.
Wakate.
Okay, let me hapo kwa tent, like a man is driven by their eye.
Yes.
Sawa, like hauwezi vaa dera na inakaa tent, then ukae na bwana wako kwa nyumba. You're not attracting him. Ataenda uko nje kutafuta mtu. Atoke nje apate neighbor amevaa booty short huko nje. Hata kama ako na nini figure kama yako, like ataenda tu kwa huyo juu anamuonyesha, wewe umuonyeshi. So like kwa nyumba just wear something that is attracting your nini, your partner. Hivyo tu.
Yeah.
Ria Flo. Utavaa dera ukae tent ama?
Mi kitu yenye nasema, first thing, be attractive kwa macho. Unajua macho ndo inapelekanga images kwa mind.
Yeah.
Nimewapeleka kidogo kwa biology.
Sawa scientist.
So like huwezi kuwa like uko hapo, hata in fact hata unaweza kaa tu uchi.
Kabisa.
Ah.
Igwe.
You are in your own house with your, sasa ubaya ni kuwa you have kids.
Yes.
Yeah.
You can't, huwezi vaa hivyo. But if you're there and you're with your man, just to look attractive, kama huyu msichana wa Nyandarua. Shoo.
Yeah.
Winter.
Hata mimi nitasema vaa venye ulikuwa unavaa before meet. Unajua kuna hawa wasichana wenye watavaa sexy looks, wavae killing looks, those type of looks. Then nikisha kuchukua nikupeleke kwa nyumba yangu unaanza kunivalia kama mtu wa church. How? Vaa venye ulikuwa unavaa before tuanze.
Mamzazi. Unateta uko single huko nje na kumbe unavaa kama mzazi.
Si ndio?
Boy.
Vaa venye ulikuwa unavaa before you came into my house. You see? So kama ulikuwa unavaa attractive clothes, endelea kuvaa attractive clothes. Kama ulikuwa unavaa church clothes, wewe sijua kama huyo mwanaume alikupenda juu ya venye unavaa, endelea kuvaa hivyo.
Church boys, church boys.
Aya, no.
You know.
Na learn kusema church boys.
Yes. So sisi tutakaa naked.
Hey, hey, hey.
Adam and Eve walikuwa wanakaa hivyo. Be attractive manze. Kama mko na watoto, show your thighs at least akuwe attractive. Yeah.
Ataka kuna mtoto kwa nyumba.
Hey, hey,
Si ni thighs tu.
hey, hey.
This life saves lives.
Big guys save lives.
Saves lives. So before tuendelee, remember it's all courtesy of Petans Technical College. Niwaambia wana offer every courses like automotive engineering, hospitality, tourism, IT and electrical engineering, plumbing, kila kitu. So ukiwa hapo hivyo, ukiwa form 4 leaver na umeshindwa utaenda wapi, una fees. Also they offer their courses at very very affordable prices. So unaweza kuja uongee na wao, na wako everywhere, wako Kiambu at Kiambu Plaza opposite the main market. So kuna hii swali lingine pia, kuna these women from Uganda, from Rwanda. Hao watu when they are serving their husbands food, they kneel down.
Yeah. Yes,
Hapa penye mmewaka na hata sijamaliza. So they kneel down, anapatia mzee wake chakula ama na massage. But when you come to Kenyans, Kenyan women poison.
Wewe.
So nataka uniambie like wewe ukiwa like a Kenyan lady, can you ati ukuwe umeoleka na a Ugandan man ama a Rwandan man, can you serve akwambia mimi nataka uniserve kama wanaume wako, kama wanawake wa kwetu. Ukneel down unipatie food. So what's your opinion on that?
Okay, they say like when you go to the Romans, behave like the Romans, ndio?
So ni kneel down nikupatie food.
Kama yeah, kama hivyo unajua nilivyoameriziwa usikuja kuchange culture yao. You guys, if you want to get married first, there's something called communication between both parties. So mkae chini, you guys talk about it, mdecide nitakuwa na kuserve nikiwa nime kneel down ama nini. Unajua mniekanga like God created Adam and then Eve to give companionship to Adam.
Hallelujah. Yeah.
Then tunaangalianga even in the Bible, tunaangalianga the women they are supposed to be serving the men. But saizi generation yetu tuko like we don't do that. Mi for like naonanga ikiwa cliche like a guy ananunua pete ana kneel down to propose to the lady. Why don't you just give the ring? Mbona msichana asi kneel down wewe umpatie ring ukiwa umesimama? Yeye asimame akiwa ameshangilia. Why don't you do that? If you go to the Romans, behave like the Romans. Kama amezoea kuserviwa akiwa bibi ame kneel down, just do that. If you love the guy, just do that. And if the guy is comfortable with you serving him while standing, then just do it.
Hata kama ni mapenzi jamani. 3 years.
Me first of all. Like, Ukinidate ama ukinioa, so you knew I'm a Kenyan. Unajua tu si tuna serve tu. Why should I now kneel down?
You talk about it before you guys get married.
Yeah, we communicate, but you're not loving me to change.
Communication. Yeah.
Yeah.
That's why I'm saying that you guys should talk before you get married. Ndio msiende kuachana muone like within one week mshaachana.
Yeah. Wacha ikae.
Then there's something called dating. Hamtaenda hamtapatana leo muoane kesho.
Yeah, that's why I'm saying like,
Yeah. So within the dating period, you guys will be knowing each other's culture.
yeah, so like kama mimi nimekataa, si pia ukubali. Na kama hatuendani sana like
Yeah, thank you.
Lakini
Yeah.
mimi tusema siwezi kneelia mwanaume. Never. Why should I serve you while kneeling? Kwani wewe ni Mungu?
Then why should he kneel down while proposing to you?
See that is hiyo ni kitu yenye ilikuja na wazungu.
Si ni amejitakia.
Hiyo ni kitu ilikuja na wazungu. Kitambo hakukuwa na proposing, by the way. Ni ulikuwa unaenda kwa nini, kwa watoto, kwa nini ya wazazi, kwa nyumba yao, una nini, unaitisha mtoto before azaliwe. Unasema huyu atakuwa wangu. Sasa siku hizi ati mna kneel down ati ndio unipropose, that's something that came juzi tu, that was brought by Eastern.
Then don't allow your Ugandan boyfriend to kneel down to propose to you.
Ati nini, mimi nitamwambia.
Hey, thank you.
Mimi nitamwambia ati kneel.
Thank you. Don't allow that.
I don't care, by the way, as long as
Unaona kusema kuja kneel down saizi hivi, hautapata.
I will do that, but then like sijamwambia nini. Hata akikuja tu amesimama just
Yeah, ndio hiyo. Si lazima ukneel so that you show me that you love me.
Kabisa.
It's not a must.
Thank you.
You can even unaweza niambia will you marry me, umesimama na unakupea tu mkono hivi na unaendelea.
Sasa ninaambia you communicate before you get married. Ndio asikuache kwa ndoa.
Lakini mimi hiyo ya kukneel down nikikupea chakula.
Then you should talk about it.
Hiyo utaenda kutafuta mwingine.
Hampati hiyo point yangu, you guys should talk before you get married.
Yeah, communication is more
Yeah.
Communication.
important.
Hatukatai communication is key in every relationship. But ikifika hapo kwa kukneel, unajua by the way sometimes mtu unini those small small things mtu huacha nini kando kidogo, unaona? So before you start telling me that oh, sijui mabibi wenu, sijui watu wa kwenu, sijui wao wanakneel wakiserve mwanaume wao.
Kwani who do you guys date?
In fact, hiyo kitu ijaandikwa kwa Bible.
Yeah.
Hata kwa Bible hawakusema mproposiwe.
Usiproposiwe, hebu niambie tu utanioa ama.
Unajua hapana. Kukneel ukiniproposia hiyo ni kutaka kwako.
Aha.
Si ndio?
Yeah.
Hata mimi nikikupatia chakula nikiwa nimesimama, hiyo ni kutaka kwangu.
Yeah.
Hautaniambia ni nini nikikupatia chakula.
Okay, unajua you people amaze me because ikifika the point that umeingia in love, you do everything.
Yeah.
Hata
Love is blind.
Acha nikwambie, mimi you won't, no, you won't do, hautanipeleka chini ati ndio nikufanye ndio you love me, no.
ufikiriangi, you do everything.
Yeah.
Hutanifanya dignity yangu ishuke ndio you love me, no. Kama unipendi venye niko, just walk away.
Hata wewe ukikuja kuoa kwa Kenya, walikuwa tu wanajua sisi in our culture we don't do that.
Please walk away. Yeah, we don't do that.
That's when naambia muongee.
So he's supposed to be
Well, you guys are not getting the part that mnafaa kuongelea culture before you guys get married.
Yeah, communication.
Yeah, we don't
Communication.
Okay.
hatukatai.
Tukiwa hapo nani MC Thunder, hebu tuambie wewe ukiwa kama demu wa kule Nyandarua, can you kneel kupatia a man food?
Hampati your part.
No, that's a no.
Why?
Lakini by the way, hiyo Beatrice anasema you should know each other hii courtship, mkiwa kwa courtship before you marry each other.
Thank you.
Tukiwa kwa courtship mimi nitakwambia I can't kneel for you.
Yeah.
Yeah.
Okay, so on that topic tukirudi tunakuja kuongelea like how long should you date before getting into marriage? Si ndio?
Kabisa.
Sawa.
So remember, it's all courtesy of Petans College. Now this is the Friday Buzz with me, the only Queen Koi, the only Beyonce in the two.
Cancel. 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 Hey, nataka nilewe waite ambulance. Kesho ndamukenda mababulas. Nikunywe supu nisikie pandulas. Hangi ikiisha tena repeat repeat. Nataka nilewe waite ambulance. Kesho ndamukenda mabambulas. Ikimeshika nisikie eh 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 eh. Wacha iende nataka nilewe ni eh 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 eh.
Wenga Ladies.
Mmebambika wasee?
Sana.
Mmebambika?
Sana.
Tusifanyie one leke. Tuko hivi usianze miondoko so.
Kamata chini,
Chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini. I'm gonna call you Lolo. I'm going to be your coco. Kagari alifai kuna toyo, na tukichoka da twende moro. Usinipe gonjwa la moyo, 'cause you them girls and loyal. You die, you die, you feel. You know you're rocking with the best man. And I've been so lonely in my life, but now I can hold on tonight. 'Cause I decide, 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 decide. 'Cause I decide, decide, decide. Decide, decide, decide. Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini. Yeah. No, no. Katika, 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 katika. Nina midadika ya rumba, kibao kata kinyonga, mfukoni na mavumba, lungu ndichili na sunta, eh. Yani bo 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 bo, kana niko shagaro oh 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 oh. Yani nasimama de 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 de, kakitingisha wo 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 wo. Baby girl dance for me one time. Ni unofeni kunata, tena jifunge na ngata, zile za kibao kata. Baby girl dance for me one time. Ni unofeni kunata, tena jifunge na ngata. La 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 la. Katika, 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 katika.
Yani katoto kami kako ndindindi kamekazika ningingingi nyuma mbwi kako mbwimbwimbwi kana misifa shangi.
Estoy que no la chance. Es que ella es mala. Quiere que le dé, que le dé, que le dé, dé, dé. Yo tengo una mala, mala que me dice que le dé, que le meta con todo y que no la chance. Es que ella es mala. Quiere que le dé, que le dé, que le dé, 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 A, D, A, D, A, D, A, que le dé, que le dé, que le dé, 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 A, D, A, D, A, D, A, que le dé, que le dé, que le dé, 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 A, D, A, D, A, D, A, que le dé, que le dé, que le dé, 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 A, D, A, D, A, D, A, que le dé, que le dé, que le dé. Ella lo que no sabe que si le doy ella no tiene con qué aguantar, devolver y responde. Quiere que le dé, que ella aguante el golpe. No te pongas bruta en posición, ponte que te voy a dar. Tómalo, cógelo, pégalo, agárralo, sóbalo, bésalo, muérdelo y escúpelo. Tómalo, cógelo, pégalo, agárralo, sóbalo, bésalo, muérdelo y escúpelo. Tómalo, cógelo, pégalo, agárralo, sóbalo, bésalo, muérdelo, escúpelo. Dale con todo pa' que le coja gusto, pégatele y disfrútalo. Tómalo, cógelo, pégalo, agárralo, sóbalo, bésalo, muérdelo, escúpelo. Dale con todo pa' que le coja gusto, pégatele y disfrútalo. Pégatele, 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 pégate, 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 pégatele, A, D, A, D, A, D, A, que le dé, que le dé, que le dé, D, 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 A, D, A, D, A, D, A, que le dé, que le dé, que le dé, D, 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 A, D, A, D, A, D, A, que le dé, que le dé, que le dé, D, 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 A, D, A, D, A, D, A, que le dé, que le dé, que le dé, D. Si ella es mala, yo soy malísimo. Si ella es loca, yo soy loquísimo. Si ella aguanta, le doy durísimo. Toma, aguanta, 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 y si ella es mala, yo soy malísimo. Si ella es loca, yo soy loquísimo.
Huyu DJ anataka kutumaliza ni. So remember ni Friday Buzz, enda hapo hivyo Facebook Kings TV, pale hivyo YouTube Kings Fraternity, ama unaweza enda at my personal social media platforms Queen Koi, pale hivyo YouTube ama Facebook Queen Koi. Na yeye mama DJ amesema leo hatuendi weekend na amani. Lakini ni sawa. So remember anasoma comments hapa hivi, naona kuna Lilian Muli, sijui kama ni the famous Lilian Muli.
Kanene.
Amesema ako tuned sana from Laikipia County. Naona kuna Jacinta from Nyandarua County. Amesema big up sana MC Zanda. Naona kuna Ivy from Kiambu County. Big up sana. Naona kuna JCB amesema ako tuned sana from Murang'a County. Enda hapo hivyo tuambie how long should you date before getting into marriage. Na hiyo ndio topic tulikuwa turudi nayo na tumerudi nayo. Tuanze kwa B atuambie how long should you date Before uingie kwa marriage? Na remember pia kuna hii say inasema men can lie. Kuna this song yenye imetokea actually, men can lie. So is it true? Can men really lie?
Yeah, men can lie. Men can lie, but women are better liars.
Oh. Videographer wangu anasema shindwa amekuwa mbaya.
Because it's the truth. Men can lie, but women are better liars.
Why say so?
Kwa sababu like a woman can lie and a man wouldn't find out. But for a man to lie, wanawake you have this, ndisemaje, this sense, mnajuanga ni kama mnasomanga mtu akili haraka.
That's why we have
Thank you for agreeing. Thank you.
that's why we have the sixth sense.
Yeah.
Yeah. Hiyo sixth sense mi sijui, I think sina.
I think inaitwa nini, inaitwa niko what?
But
Sikumbuki jina, but
For that
yeah, that.
inaitwa something like that.
But for me, I believe that women can lie better than men can do. Hiyo part ya kudate, like it just nini, inadepend vile nyinyi mnapanga. Kama umedate sana, amwezi date for like 7 years na mtu, then at you sasa ndisema ndiwekaje, like you can date for 7 years, then you expect that kama mkioana ati mtaachana. Sasa hizo mmejuana like completely, completely. Najua kuna dating period yenye mna date, yes, but you are living together, you are not yet married. Then you decide to get married. Ona, but for dating, I cannot say that dating is like, semi ni kitu mbaya ama ni nzuri. I'm just 50-50, but I think for dating nafaa like mjuane tu kwanza. It just depends with the relationship yenye mmefika.
Okay, in the dating period, do you think her past ama his past matters a lot?
Yeah, it matters. Kwa sababu nataka kujua the kind of person I want to settle with. Like I want to know the kind of person. Mbona like why is your past like that? Are you a changed human being? Are you a changed person? Like who are you dating before I came? Why did you guys nini separate? I need to know that. Lazima nijue ndio like nikuwe najua like nikienda kusettle na wewe kuna vitu nitakuwa na avoid kufanya isikukasirisha, na wewe kuna vitu utakuwa ukifanya ina avoid nikukasirikie. So like I think unafaa kujua past yake ina matter a lot if you are dating someone. Yeah.
Rihia, how long should you date? Wewe kaa Rihia, unaweza date mtu for how long before you venture into marriage?
As long as tumejuana kabisa, like I know you, like ukisimama tu hivi na kuona hivyo ndani.
Uko na third eye.
Nakuona hivi ndani.
Yeah, like as long as umejua mtu kabisa na umejua behavior zake, unajua what this person loves, kitu yenye ana hate, kitu yenye humbamba, kitu yenye inambore, kitu anapenda kukula, kitu hapendi. Like you have to know this person and bado mnaweza kuwa mna date na you know this person yet you're not ready. You have to be ready. Like ndo mkuwe like mwingie kwa hiyo marriage.
Yeah.
Yeah, na kitu ingine, for me, past yako ama past, mimi sitaki kujua about your ex, but I want to know more about you. Ex wako si mliachana? And then,
What if huyo ex akuje arudi?
Waliachana kwa nini? Mliachana kwa nini? Mliachana kwa nini?
Why should I care?
You should care as a partner, you should care.
Because labda ni mimi niliachwa, si mimi nilimwacha.
Yes, utamwambia mbona?
And another thing, as mmesema men are liars na mkasema women are best ama are better liars, ndio?
Yeah.
So mi hata unaweza niuliza nini ex alifanya, imagine ni yeye aliniacha, mimi tu nilikuwa nampenda, yet I'm the one who nilimcheat. Unaona? So I can lie my past because you don't know my past. So like for me it doesn't matter.
Soon enough I'll find out. Soon enough I'll find out. Yeah.
Good luck.
Good luck.
Thank you. Thank you.
Victor Bloom, unaonaje?
So mi nitaanza na hii ya how long should people date. Mi nitasema as long as you want. Unajua you can't, unajua huwezi nini, you can't put time in love.
Yeah.
Yani nini tujuane ile ya kabisa, nikujue inside out, unijue inside out so that we can settle in a marriage. As long as you feel you are okay and as long as I feel I'm okay, we can do it. Unaona? Na hii ya, yeah, past.
Na past.
I need to know everything, everything, everything about you. Unajua Rihia,
Acha.
unajua unaweza pata ex ni psychopath.
Thank you.
A very bad psychopath mwenye anaweza enda lale na mwanaume mwingine apate mimba, then akuja aseme boyfriend yako ndo mwenye mimba. What will you do?
No, like for me, I like give example, you are a man. Umekuja ukaniuliza like Rihia, what happened in your past relationship? Mi najua vizuri ni mimi nienda nikacheat. What will I tell you? No babe, mimi nilikuwa nampenda sana, But nikampata akicheat na Karo.
A cheat will always be a cheat.
Karo alifanya ile kitu.
Yeah, like mimi alifanya, mimi si cheatingi. Mimi napenda, nikikupenda nakupenda kabisa. Yet I know very well. Like mimi itafika hata point ukinichokesha, I just cheat. Unaona? Like hiyo past, yes, nimekuambia past, but hiyo past nimekuambia aje the other ways. Nimekudanganya. So like for me it doesn't matter. Ama like hata nikikwambia ni like nilichitiwa yet mimi nilicheat, inakusaidia aje? Utaniamini because simply you love me, si ndio? So like your past doesn't matter.
But let me tell you something, Ria. Like a cheat is a cheat. Yes, umeniambia your ex was the one who cheated. But in the middle of the relationship, pia lazima utacheat. A cheat will always cheat. There is no cheater that will ever change.
Yeah, hakuna.
But
There is no cheater that will ever
Okay.
A cheater is a
change.
Sawa,
for
A cheater is a cheater.
sawa, sawa, lakini okay.
me, even you can cheat. Labda hata tuna date watu wawili wenye tuna cheat.
Oh.
Okay.
Yeah.
But see, nini, like nisemaje, you'll attract each other. Like if you're a cheat and he's a cheat, you guys will attract each other.
Yeah, thank you.
You will attract each other.
So like that.
Okay, tutarudi hapo kwa cheaters. I mean, there is a question ime pop up hapa, imepostiwa na Novita. Ameuliza between, anataka kuuliza between ladies and men, who cheat most and why are they likely to cheat?
Women.
Tutarudi kwa hiyo swali.
Women.
Kwanza tuende kwa Nyandarua.
Let me talk hapa kwa past. Utajua aje? Unajua hata ukiongelelea the past, hujui kama this man anakucheat pia. Hayuko sure kama anakwambia ukweli. So there is no need of knowing the past because hata atakucheat.
Yeah. Thank you, Tanya.
What if mimi I'm a man, I'm about to date you na nataka kujua your past.
Hakuna venye atakwambia ukweli. Mi nitakwambia ukweli. Lakini how sure you are that nakwambia ukweli?
Ukweli, you don't know my past.
You don't know.
Okay, what if nikwambie?
Are you guys cheating in your recent relationship?
We are not cheating.
No, we are not cheating.
We are,
We're just saying like
Oh, I want to be sure.
in fact, we are very loyal.
Okay, kuna swali.
hakuna mtu anaweza sema yeye ni mbaya.
What if nikwambie my past and my past ikuwe it's very toxic, it's very bad, ni ile like hata ukisikia huwezi taka kukaa na mimi.
Everyone say ni mzuri.
Alafu do you think those boys who cheat, those men who cheat, alafu anataka kuchange, hawezi kuja kwako akwambia I cheated on that girl?
Imagine if a man wants to change, let me tell you something, a secret. Yes, I'm female, but let me defend the boy child. You know, for a man, if a man wants to change, a man will change. Like, wallahi billahi, a man will change, but a woman will never change.
Walai bilai.
But
Wallahi billahi, I swear. A man, if a man wants to change and he loves you, a man will change. Wallahi.
Na hiyo past yake yenye unasema unataka kujua,
Atakwambia. If a man wants to change, atakwambia ukweli.
akikwambia, will you change it?
You can't change it, but at least amekwambia ukweli.
Thank you. It doesn't matter.
But at least amekwambia ukweli.
It doesn't.
Yaliyopita si ndwele, hata kama hayachi kugeuka.
Hebu imagine atakwambia ukweli, lakini hata kama hauta change, but at least amekwambia ukweli. If a man wants to tell you the truth, and if a man loves you, he will do anything and everything to make sure you guys trust each other.
Yeah, but na the same man atakucheat, like atakudanganya usimwache because simply anakupenda.
Men are not like women.
Like hawezi kuambia past yake ikuwa mbaya.
Yeah.
Okay, you guys, you are likely going to, sorry to say, but the both of you, you are likely to cheat in your relationships.
Hataki ile.
Yeah.
Okay, so tukiwa tu hapo.
We will prove you wrong. Alafu kuna hii ya courtship, sijasema hiyo.
Tukiwa tu hapo, ehe.
Hii. Alafu lazima tujuane, mimi kujua, unajua kuna msichana alioleka, hawako wamejuana kabisa. Wakaenda inaitwa honeymoon, wakapata Mr. Dickson hayuko.
Ooh.
Hakuna.
Ouch!
You know, you know.
If you don't know, forget about it.
Hakuna, akapata hakuna,
Akapata hakuna, akapata nini?
hakuna, akapata vitu zilienda. So you must know each other. Lazima nijue chenye naenda kupata kwanza kabla niingie kwa hiyo nyumba.
So tukiwa hapo, tuambie hapo hivyo watazamaji wetu, tuambie hapo hivyo on the Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity. Do the past really matters when you are venturing into a relationship? And how long should you date before venturing into marriage? So tuende kwa hiyo swali lingine, between ladies and women who cheat, nani wanacheatingi sana na kwa nini most likely?
Okay, men cheat, but women cheat too.
Thank you.
Kabisa.
Wait, I finish my statement. Wait, I finish my statement.
Yeah.
I'm here to defend the male child.
Okay.
Okay? So for men, they cheat. Like I said, men are driven by their eyes. Sawa. But for women, they cheat because they want financial support, they want like attention, they want someone that will just be there for them 24/7. Women love attention. We won't deny that,
Yeah, we love
Yeah, that's
right?
attention.
But men want to be impressed. Men want to see That what I saw in you the first time, that's what I want to see. But if you're not giving that to me, I'll go cheat.
Okay, what if it's a man?
But for women, they cheat more.
Mi tumekuwa na wewe in a relationship, umekuja kwangu, tumeoleka, but mimi nimekuja kama bibi yako na kufanyia kila kitu. I'm not changing anything, na dress wenye tu nilikuwa na dress na kuimpress, but you unaenda tu nje.
Kwa sababu uko nje, obvious kuna mtu mrembo kukushinda. You're not the only beautiful woman out here.
Ukinioa huku unajua hivyo.
Yeah.
Ukinioa huku unajua hivyo.
Ni wewe nilikuwa nimeona, sasa nimeona mwingine. Wanawake wengine warembo wanazaliwa.
That means men are cheaters.
Aki men can lie.
Yeah.
But women also cheat kwa sababu like they want attention. If your man is not giving you attention, obviously utaenda kucheat mtu anakupatia attention and also financial support.
Yeah.
That's what women look for. But it is more likely for a man to get caught while cheating because like wanaume tu wanajionyeshanga, like mwanaume amechoka na wewe, lazima atakuonyesha ana cheat. But for a woman, women, you are so like caring, like mnakuanga naive, you are so gullible.
Unajua,
Like to a point that yes, upendi huyu kijana lakini bado uko na yeye. Lakini una cheat huko nje. So it's hard to find, like wajua wanawake, like a woman atachat na mtu then a delete. But for a man atasahau kudelete. Nataka simu yako, natakupatia hadi password.
And that's what penye unapatanga hata ukishika man red handed hivi ana cheat.
Men are daring.
He will still lie.
Atakudanganya tu.
That's why we say
Huyu ni kazini yangu. Lazima atakwambia hivyo. A man will do that.
unadishi kazini yako.
Yeah. A man will say that.
Unadishi kazini yako.
Mtu anasema ni shetani tu.
Lakini shetani.
Lazima atasema hivyo.
Aki shetani anaelewanga mambo mingi.
Atasema shetani, atasema ni shetani.
Kila kitu anaelewa.
You just need to understand men. The male species is like just complicated. You just don't try to understand them. Just be there for them.
So I have to stay with you to suffer.
No?
I did not say you be there with them to suffer. Kama umechoka na yeye, mwache.
So you conclude that men are cheaters.
Sawa. Both genders.
Ah ah, unajua umeanza.
No.
Mbona mnakataa na wanawake huwa mna cheat?
Hatujakata huwa tuna cheat.
Hatujakata
In most cases.
But unajua like mimi as a lady nipatwa hapo nje na cheat. Kaa nitakemewa.
Obvious.
Yes.
Kwa sababu you're a woman.
Nitakemewa like juu and I think
Nitarudishwa kwetu Nyandarua.
Hapa.
that
Okay, so niko na swali.
Unu kalime waru.
Niko na swali. Okay, so venye Erika amesema nini nikipatikana na cheat nitakemewa sana. But sasa boy kuna venye atajitetea atoke out of the situation, unaona? So why should women wanini wakicheat wanakemewa kabisa kushinda boys?
Wakicheat.
Kwa sababu first of all, you're a woman.
Why?
Why are you cheating?
You are a man.
See, I'm cheating.
Why are you cheating?
Okay.
Okay, for a man, hata kwa Bible, even Abraham, his own wife gave him the nini mandate to go and sleep with his nini, with the other woman. Okay? Even in the Bible, we see the like other men like wameambiwa wanaweza date, wanaweza like nini tangu aje? Polygamy is nini is accepted in the Bible also.
But polygamy is different from cheating.
Yeah.
It's the same way.
No.
It's not cheating
It's not the
No.
because in culture.
same way.
Yeah, it's a culture and we get it. It's a culture, we get it.
Yeah. Here we're talking about cheating.
Okay, before tuendelee juu ni kama mnabishana because that topic
Kwa sababu they don't want to defend the male nini species.
najua the part is hawa ni wanawake.
Me, I'm not like,
There is no point they will ever side with men.
Yeah. No.
yeah.
You have to, sooner or later you will have to, you will
No point they will ever side.
No.
see.
No, no, no.
Sooner or later you will see.
No, I won't ever.
Before tuendelee, tunarudi na Aria Flo akituambianga opinion yake. DJ kwanza utupeleke kwa ngoma, na before tuende kwa ngoma, enda pale hivyo comment utuambie between ladies and men who can cheat most na kwa nini they can cheat.
Yani pale ukinibusu vile unajishuku ndo nazidi kuwakera, ndo nazidi kuwakera, wakipunguza machungu roho zao za majungu, ndo nazidi kuwakera, ndo nazidi kuwakera. Baby, would you marry me? Would you marry me, honey? Would you marry me? Would you marry me, baby? Would you marry me? Would you marry me, honey? Would you marry me? Would you marry me? Alafu baby wezi jua tamu wa tunda bila kulimenya, mie tayari shazidiwa, ongeza utamu tena koleza, mara o yo miguno sijiwezi mi furaha ipo na mikosi no sijiwezi, yani pale ukinibusu vile unajishuku ndo nazidi kuwakera, Nazidi kuwakera, wakipunguza machungu, roho zao za majungu, ndo nazidi kuwakera, ndo nazidi kuwakera.
Tunawakera huko nje.
Kabisa.
Wewe ukiachwa, wewe usitikie kurudi soko. Unaitikiaje kurudi soko? Enda upite na wa mtu ama
Si ndio?
Usiitikia kurudi soko, rudi supermarket.
usiseme ni mimi nimekwambia. Usiseme ni mimi nimekwambia. So Ricky atuende ukituambianga.
As for me, men ndo wana cheat sana. Though sijasema ati ladies ati cheat, but
Oh.
So you accept.
yeah, ladies wana cheat na men wana cheat, but men will cheat you. Hata kama utakuja umevaaje, akienda huko nje aone mwingine tu ata cheat.
Ata cheat tu. Yeah.
Yeah, sure.
Like kama tu venye umesema, I'm not the only beautiful girl, you're not the only beautiful girl.
Yeah.
Ataenda huko nje aone mwingine anakaa jua, aende huko nje apate mwingine anakaa mwezi, but nyinyi wote si nyinyi warembo, but bado wataendelea tu kukucheat. Like, as for me, men are the worst cheaters.
Yeah.
Okay, Winter.
Director,
Oh yes.
Oi. Oi.
I support.
Unaona macho yenye mnapigwa nayo na director.
Unajua someone, director ashaituambia somewhere, some place somewhere, like hata ukicheatiwa usiongee, like
Unaongea kwa nini?
Yeah.
Mbona uongee?
Usiongee kama umeprovidiwa.
mnalamba glucose mimi anajua like men are cheaters.
Nasonga, si ndio?
Anajua venye they play their games.
Ashaambia anajua like akikuprovidea like
Inakuanga like it is a nini? Inakuanga tu hapo.
Wewe ukiprovidiwa as a housewife, achana na hiyo ingine.
Mwanaume lazima acheat. Eh, mbona unateta?
Hey, okay, Winter.
I'll support here by saying men are the worst cheaters ever.
Ever.
'Cause you unajua, na nitasema tu venye amesema.
Kabisa. Ever. Haya.
Nitasema tu venye amesema, I'm not the only beautiful woman in this world. Kuna ingine huko nje more, more, more beautiful than me. So the moment you get out and go and explore one of the beautiful women out there, you will all obviously will fall for them. Na utaenda ucheat and you come back to me again. Na bado the mwenye umeona bado utaenda tu bado umcheat na mwingine.
Yeah.
So men are the worst, worst cheaters ever.
Atakucheat na akuite tu babe.
I think you people, you are talking out of experience.
Na akuite babe.
Eh.
Chile wa Nyandarua tuambie.
So mimi naweza sema hata tukisemanga men are the cheaters, wacha tuangalie these things in three dimensions. Haya, men anaweza kucheat.
One dimension.
Haya. Men anaweza sasa kama we Queen Koi unavaa kwa nyumba kama Maureen actress, do you expect that man not to cheat you? Yeah, you must be romantic for one. Lakini men wanarusingi interest haraka sana
Yeah.
Mhm.
sana sana. Hata tukitembea tu na like ukitembea tu na boyfriend wako uone tu Queen Koi amepita hapo, utaona anaangalia.
Ooh.
Hey! So men they cheat, but hata sisi wanacheatingi kwa sababu mkioana alikuwa anataka kukuweka ukiwa ka housewife.
We cheat, yeah.
We like kuwa tu pia unafanya kazi, huyo mwanaume atakurespect. Yeah,
Yeah.
Do you believe that church boys will cheat?
I believe
Yeah, oh, Jehovah, they are the worst
they cheat.
Guy, guy.
cheaters
Okay.
Wewe, si mwache
ever.
In fact, wacha
kuingia hapo.
So,
nimalizie Queen Koi. In fact, jina man should be trained to be a cheater.
Yeah.
Yeah.
Mnyama ama.
okay.
No.
Juu naona the time is not on our side. Tukirudi on the next Friday Buzz, tutaongea about that issue of the church boys. Ndio, juu naona hiyo issue imeleta moto sana.
Moto. Yeah.
So acha nisome comments kidogo. Naona kuna mtu anaitwa Jay-Z, sijui kama Jay-Z wa Beyonce. Anasema ako tuned sana from Las Vegas, asalimiwe sana Rihia Flo na Winter Bloom. Naona kuna Chelsea, sijui ni Chelsea gani, anasema women are the most cheaters cause wanapeananga kama Chelsea.
Nini inapeanwa? Unajua sijaelewa nini inapeanwa.
Nini tunaweza peana hadi mawaidha na
Kwanza as women as all after advice.
Nasikia amespecify, amesema wanapeananga penalty kama Chelsea.
Kaa Chelsea.
Si hadi hiyo penalty inaweza kuwa tu ni advice.
kabisa.
Mwache kujitetea.
Naona kuna Sasha anasema ako tuned sana from Las Vegas also. Naona kuna VC, sijui ni VC gani, ako tuned sana from Kakamega, asalimiwe sana Winter. Uko na partner wako. Naona kuna Joshua, kuna Jay-Z, kuna Mtapeli, kuna Mtaro wa Kagwa.
Hey!
So anasema asalimiwe sana Papi B sana. So remember it's all courtesy of Petans.
Unajua the time is not on our side. Nataka mmoja mmoja mtuambie like one thing to the people out there, na mostly to the cheaters out there, to the men who love nyash. So mwambie one thing dakika mbili mbili tukifunganga.
Oh, okay. For me, what I'll say, like as a woman, just respect yourself. As a man, respect yourself too. Like hakuna haja you cheat on your partner and you expect your partner to continue being faithful. Like you guys just respect each other. And for a woman, usingoje ati kuweke ukiwa jitafutie pia wewe mwenyewe ndio mwanaume wako akurespect pia wewe.
Mi nitasema like those men, mimi I'm not against any man ama any lady. Au ukicheat na ushiku, you just continue.
Yeah.
Winter.
As for me, nikikupata, I won't tell you, nitakuonyesha kucheat kama ushikwi.
Yeah.
Oof.
Eish, Winter.
Fear women.
Lakini kuna kitu siget. Unaona hii msimu wa baridi. Sisi mwanaume anasema fear women.
Yeah. Why?
Why?
Msisahau kahawa ni 15 bob diapers.
Winter.
Okay, so mi nitasema kama you know that you are in a toxic relationship, just get out of it. Usijiingize kwa matope yenye huwezi toka. Please, if you know you are in a toxic relationship penye unagongwa, penye you are not respected and you do everything, just get out of the relationship.
Okay, mi nitasema loyalty is your choice. Kama mwanaume ameamua kukuwa loyalty to you, atakuwa tu loyal to you. So kama wewe uko girl child hapo, no, don't force issues. Akikucheat, unamcheat. Tit for tat is a
It's a fair
It's
fair game.
game.
not always fair.
Noma.
No, it's a fair game.
So nataka DJ atumalize na song inaitwa Pepeta from Ethic Entertainment, na nataka mtuambie mnaweza patikana wapi kila moja, dakika moja moja, seconds kadhaa, tuambie tunaweza kupata wapi.
Okay, for me on Instagram, you'll find me at PPB. That is P capital P A P P Y space capital B E A. Then on TikTok, it's at B I T apostrophe S space capital B E A. Then on Facebook at Beatrice Omondi.
Prayer flow.
Mimi naweza nipata at Freya Flo ama pale hivyo Kings TV.
I will.
Utanipata in all social media platforms as Winter Bloom.
Mi utanipata the Harley Queen of Nyandarua wa TikTok, Instagram ni MC Zanda the Fire. Pia unaweza nipata kwa Kings Fraternity.
So tukimalizia na hiyo song ya Pepeta, mi remember imekuwa Friday Buzz, the only hot show, the only mad show venye unapatanga mad energy with all these mad people. So I've been your girl.
Yeah, but.
DJ anasema anataka kunikatizia katikati na lazima nimalize DJ. So I've been your girl Queen Koi. Na before niende nataka kuthank my videographer Maureen Kamau, my director Maiwa David akiwa pale hivyo anasema tumeingilia sana men, but next time tutaona tutamaliza our topic, na pia next time tutaongelea about the hawa watu wenye wamekuwa wakiiba pesa, si ndio? So enda pale hivyo YouTube Kings Fraternity, Facebook Kings TV, you subscribe, you share, you comment. Bye bye till next time.
Pepeta, pepeta, pewa chupa mbili. Pepeta, pepeta, pewa chupa mbili. Mi upenda unakatika na umevalia nini? Mi upenda unakatika ka umevalia mini. Tukikata si usafishanga. Bleki ni bahati mbaya. Mlei kipatikana. Ni mabare jo kwa kipara. Ate kamna many tight, nikuone tonight. Hadi joma neighbor feel nika umeficha white. Stembeangi na bike, stembeangi na ndai. Na uko maji maji naona ningi zange pipe. Minika sinister, ghetto bana minister. Mimi na Beenie Man, naona tuko similar. Na hadi jona uliza ni nani ajaifuliza. Haga jo umefurisha, pole mini hooligan. Pepeta, pepeta, pewa chupa mbili. Pepeta, pepeta, pewa chupa mbili. Mi upenda unakatika na umevalia nini? Mi upenda unakatika ka umevalia mini. Pepeta, pepeta, pewa chupa mbili. Pepeta, pepeta, pewa chupa mbili. Mi upenda unakatika na umevalia nini?
Yeah, skiza, yeah.
Mi upenda unakatika ka umevalia mini.
Niliingiza kavu ikawa.